Vipi? Mbona kama ufurahii?
Sasa unataka mimi nifurahie nini?
Sasa kwani mimi sinaenda tu kuna nasikiliza kikao mara moja narudi.
Sasa kwa nini tusiende wote?
Ah, tatizo hatuwezi kutoka nyumbani wote. Eh?
Tatizo liko wapi? Si tunatoka tunafunga mlango.
Ah, tunaonekana kama wazururaji mke na mume hivi usiku huu.
Mtu unatoka na mke wako uonekana mzururaji kwa sababu gani?
Ah, mimi nachozungumza nakielewa. Sawa? Eh? Ukionekana tumeenda kule mimi na wewe, kwanza tunaonekana kama tumefuata chakula chao. Ushaona? Kwa sababu hata wenzangu wale sidhani kama wamekuja na wake zao. Kwa hiyo nikienda na wewe tunaonekana sisi labda hatuna chakula nyumbani, tunaenda kula kwenye vikao vya shughuli sasa.
Basi tusiende, tubaki wote. Maanake saizi jioni ishaingia. Wewe uende huko utarudi saa ngapi? Mimi naogopa kubaki peke yangu.
Ah, kule hiki ni kikao ambacho mwenyewe unajua na hawajaniambia leo wala jana. Sijui umeelewa?
Hata kama utatoa udhuru, la twende wote. Mimi hivyo unavyoniambia hata sijakuelewa hata kidogo.
Sasa udhuru bora ningetoa tangu mchana, ni wangejua kwamba mimi sifiki kuliko
Wewe saizi usipige simu, kesho ndo utawaambia bana, mimi nimeshindwa kuja. La, twende wote. Mimi sibaki peke yangu.
hapo. Utakuwa unakosea na unakosea kwa sababu gani? Wewe unafahamu kabisa yule mimi ni rafiki yangu kabisa, na hiki kikao chake sio kikao cha kipaimara, sio kikao cha nini, kikao cha ndoa.
Sasa mimi wewe nakushangaa. Kuna shida gani ya mimi na wewe kwenda? Yaani shida iko wapi? Mimi sijaona hata shida. Kama hiyo sehemu yenyewe tukifika, wao kama nyinyi mnapewa chakula, wewe utanunulia mimi. Ah, shida iko wapi? Hapo ndo tumepewa chakula chako. Si tunatumia hela yetu.
Kule sina uhakika kama kuna chakula, ila tu mimi ninachokifikiria ni kwamba chakula kinaweza ikawa kisiwe issue. Issue ni kwamba kwa nini tunatoka wote nyumbani tunaenda kule, tuache hata mlinzi nyumbani? Sio kweli.
Hapo umesema wewe bana. Wewe mlinzi nataka kwa mimi mlinzi.
Sikia, wewe sio mlinzi kama unavyofikiria, ila ni mlinzi wa nyumba, familia.
Kwa
Hata mimi ni mlinzi kwa sababu nakulinda wewe na wewe unanilinda mimi. Wewe utakubali mimi nipate kitu kibaya? Sasa kwa hiyo wewe ni mlinzi.
lakini saizi usiku jamani.
Muda ni bado, sasa hizi saa 1. Kile kikao naamini
Sasa saizi kama saa 1 mpaka hicho kikao kije kuisha kinaisha saa ngapi? Saizi kama saa 1. Kikao chenyewe kinafanyikia wapi?
kile kikao kimepangwa vizuri na ratiba mimi naona pale watu wamezipangilia vizuri, na kwa jinsi maelezo niliyoyapata na kama inaenda kama vile vile ilivyopangwa ni lisali 1.5 au mawili.
Oh.
Kwa hiyo kama sasa saa 1 mpaka saa 3 kikao kimeisha. Na labda kama itatokea wale Wachaga, sababu Wachaga unajua kwenye kisehemu kama kile na sehemu wenyewe walichukua wanafanya kikao ni pale Pade, karibu tu hapo Pade.
Ah, hey. Kikao kinafanyikia baa, afu unasema lisali moja kweli? Mkianza kunywa pombe hapo saizi mtakuja saizi kweli?
Wameomba kwa kule, wameomba kwa kule nyuma, kule nyuma kule.
Ah, sasa nyuma huko pombe hazifiki. Kwa mtakaa baa bila kununua chochote. Bana wewe bana.
Sikia, kama sikia mimi ngoja, kama watanunua pombe mimi sitakunywa, mimi sinywi, na hata kama nitakunywa nitakunywa 2 3.
Twende bana. Twende. Utarudi muda gani? Muda gani? Sawa, utokunywa hapo. Wewe unanipa maneno laini tu mimi nikuelewe, lakini mimi najua hivi tunavyoongea hapa haiwezi kuwa hivi hivi. Utakuja hapa saa 9 za usiku, saa 10 utasema umetoka kwenye kikao.
Ah, na ni kweli naenda kwenye kikao. Umeona hata jinsi nilivyovaa, unajua kabisa kwamba mimi ni mtu wa kwenda kwenye kikao, na hata ikitokea emergency nyingine, labda wale wameamua tu kufurahi, labda wamenunua bia 2 3, naweza nikasapoti hata kama sitalewa. Umeona, kulewa sitaruhusu, ila naweza nikanywa kwenye bia 2 bia 3 ili nikuwahi.
Saa ngapi unarudi? Ukiniambia saa 1:30 mimi sijui, wewe niambie mimi narudi muda fulani ndo nitakuelewa, lakini usiniambie sijui ni saa 1:30 sijui nini ukanichanganya.
Hapa mimi kwenye kurudi kabisa, masaa ambayo yenyewe ni original kabisa, kwa sababu sasa ni saa 1, nikitoka hapa mpaka pale ni saa 1:30 au dakika 20.
Niambie
Sawa. Kikao, unajua sisi wabongo mtu kutoka nyumbani kuja.
sasa, kwa nini usikae mpaka wakupigie simu wao wamefika?
Sasa mimi
Wewe ujitie mzungu saa hizi, wewe unaenda kufanya nini?
no, tumeshapanga ratiba.
Kaa hapa mpaka wao wakifika, wewe ndo uende ukae urudi.
Sasa hivi ukienda kama unakaa,
Sisi tumeshapanga ratiba na watu wote tumeshazungumza kwamba ni saa 1:30 tufike pale. Saa hizi ni saa 1, mpaka nikifika pale ni saa 1:30. Kwa hiyo kuna wale watu ambao inawezekana, subiri sasa niende saa 3 watu kama haya, kwa mfano saa 3 nafika kwa kikao kimeisha, inakuwaje?
kwani usiende saa 3?
Kwa sababu muda wa kumaliza kikao haujapangwa, ila ratiba zao zilivyotengenezwa ni kwamba kikao kinaweza ikawa cha faster mno. Kwa hiyo acha mimi niende pale, wale watu watakaochelewa. Kwa hiyo muda sahihi wa mimi kurudi hapa ni kwamba kama nitachelewa saa 3 basi tuangalie kwenye saa 4, na kama saa 4 wale watu ambao wachelewaji kufika ambao ni hawakosekani duniani,
Ah, sasa hao wanaochelewa wewe inakuhusu nini? Wewe kafanye vitu vya muhimu.
hatuwezi kufanya kikao mpaka watu wote tukutane.
Saa 3 kamili. Sitaki. Saa 3 kamili uwe hapa. Saa 3 kamili. Siongee sana. Umenikatalia kwenda, nimekubali. Na mimi inabidi ukubali ombi langu. Saa 3 uwe hapa.
Sawa sawa, mimi niko tayari, lakini kama itafika saa 4
Sitaki neno lolote zaidi ya saa 3. Yaani usiniambie chochote zaidi ya saa 3.
nataka nikuelekeze hivi ili kichwa chako kiwe kina uelewa, kielewe, yaani kinavyokaa kirelax, kwamba mpenzi wangu kama saa 3 hajafika, basi kuna watu wamechelewa wanafika saa 4, na kama saa 4 sijarudi, kuna watu watakuwa wamechelewa mpaka kwenye saa 5.
Sasa wewe watu wanahusiana na nini na wewe?
Kikao siwezi kufanya mimi peke yangu, kikao lazima tukutane wote. Kwa hiyo kama mimi nimefika, wengine hawajafika, lazima wasubiriwe. Kwa hiyo kama wengine watafika saa 6, kikao kitaanza saa 6. Kama wengine watafika saa 7, kikao kitaanza saa 7.
Yaani kikao muhimu ni mwenyekiti au watu wengine wewe hawakuhusu.
Na sasa mimi
Mkishaanza kikao watu waliofika waliochelewa wao wanakuhusiana na nini?
mwenyekiti sasa, kwa sababu kuna watu wa muhimu wengine.
Wewe sio mwenyekiti, huenda ukafika ukamkuta mwenyekiti labda na watu wanne watano, kikao kikaendelea.
Kama
Oh, unaponiambia sijui mtu akichelewa, mtu akichelewa. Ah,
nimemkuta mwenyekiti, kikao kinaendeshwa. Kama sijamkuta mwenyekiti nasubiri, au kama mwenyekiti kafika na mimi nimefika, hatuwezi kufanya kikao watu wawili, lazima tusubirie watu wa muhimu wafike ili tujue shughuli inakuwaje, kwa sababu ni shughuli. Na yule pale ni kama anatangaza sera, kwa sababu watu wanatakiwa wamchangie, atoe michango. Kwa hiyo hawezi eti kusema eti kwamba eti mimi saa 1 wamefika watu watano nifanye kikao. Haya, hizo mchango wa harusi anazipata wapi hizo hela? Kwa hiyo lazima awe mnyenyekevu, kwa sababu hii ni siku yake, anaoa yeye. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kama watu watafika saa 6, kikao kitaanza saa 6. Kama watafika saa 7, kikao kitaanza saa 7. Kama watafika saa 8, kikao kitaanza saa 8. Na kama wakiamua kutufanya kikao kifane zaidi, wakanunua bia mbili mbili, tutasapoti. Sasa tusisapoti, kwani bia sumu? Ila tu nakuahidi sitalewa. Sitakubali kulewa. Nitakunywa mbili, zikizidi ni 3 au 4. Na kama 5 basi atakuwa jamaa amenilazimisha, kwa sababu unajua unaweza ukakaa na mshikaji akasema ndugu yangu huwezi kuondoka mapema, basi kunywa hata ya 6 hii au malizia na hii ya 7 ili ukalale vizuri.
wewe nenda tu, umejiandaa kulewa basi, maana maelezo yako ni marefu sana. Nakujua.
Wewe nenda kalale, mimi silewi. Na kuahidi, I promise. I promise, niapieje? Mungu gani unamwamini niapie hapa?
Wewe nenda.
Sema. Haya, nenda kalale. Funga mlango nikuone. Mama. Funga mlango nikuone. Wewe unaona nini? Funga mlango. Wewe ni mlinzi, kaa nyumbani, angalia nyumba.